Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Zari ni moja ya watu ambao wanasapoti sana harakati za muziki wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni baba watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Jambo hilo limekuwa likiendelea kuonesha mshikamano na umoja ambao watu hawa wamekuwa nao. Mara kadhaa Diamond Platnumz amekuwa akiachia ngoma, Zari huziposti katika kurasa zake mbalimbali za kimitandao ya kijamii. Hiyo husaidia zaidi kuweza kuwafikia watazamaji wengi zaidi, lakini pia vile vile watu wengi zaidi kuweza kufuatilia kazi hiyo. Lakini jambo la Platnumz sasa kufanya ngoma na Koffi Olomide, huyu naweza nikasema ni mbonge moja la magwiji ambao wanafanya poa zaidi katika muziki wa dancing kwa Afrika. Lakini sasa imeonekana Platnumz na Koffi wanakwenda kufanya balaa. Lakini Zari kwa upande wake na yeye ameonekana moja kwa moja amevutiwa na kile kitu ambacho wanakwenda kufanya watu hawa wawili. Kwa hivyo jambo hilo naweza nikasema kama Zari mwenyewe tayari amekwisha jiandaa kwa ajili ya upokeaji wa goma kama hilo. Wewe ni nani hasa usiweze kusubiria kitu kama hicho? Moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Zari ameweza kufanya kitu hicho na naweza nikasema ni bonge moja la heshima kwa mtu mzima Platnumz, kwa sababu Simba huwa anafanya kazi zake kwa weredi, na kama kwa weredi, na naweza nikasema habari kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na ngoma ambayo itaachiwa hivi karibuni na watu hao wawili, Platnumz pamoja na Koffi. Lakini naweza nikakuletea takwimu ambazo kiukweli Platnumz amefanya ngoma na watu wa Kongo na ngoma hizo zimeweza kufanya poa na balaa kubwa zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema Platnumz aliweza kufanya remix ile ya Yope ambayo alishirikishwa na Innoss'B, na mpaka hivi sasa ikiwa ina muda wa mwaka mmoja ina jumla ya watazamaji milioni 124, milioni 124. Lakini kuna ile ngoma Inama ambayo amefanya na Fally Ipupa, na hawa wote ni wapo huko huko nchini Kongo, na hii nayo ikiwa na muda wa mwaka mmoja mpaka sasa ina jumla ya watazamaji milioni 75. Kwa hivyo maandalizi ambayo wanaendelea kuyafanya watu hawa, na kama Zari kweli tayari ameanza kuonesha mshikamano na kuonesha love kwa ajili ya ngoma hii, amini kabisa kwamba ni bonge la balaa ambalo linakuja kutokea na watu wote sasa watazizima katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na mimi nasema tunapaswa kuwa na subira kwa sababu bomu linakuja mpaka huko nchini Afrika ya Kusini. Hilo bomu lazima liende likafumue duniani kote, na hii inaitwa funga mwaka. Sasa jiulize, wanafunga mwaka akina nani? Hawa wanaofunga mwaka mimi naweza nikasema ni magwiji Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Kuna baadhi ya scene ambazo zimeendelea kuonekana wakiwa location, na mimi naweza nikasema ni bonge moja la vipande ambavyo vimeonekana na kuonesha litakuwa ni bonge moja la track, kwa sababu tunatambua katika unyama hawa bwana ni wanyama sana, kuanzia Koffi mpaka Platnumz. Lakini Zari kwa nini amekuwa akiendelea kutoa support licha ya kwamba wamekuwa akisema kwamba wapo single wote, hawapo katika mahusiano? Hilo jambo hata Mama Dangote aliweza kulizungumzia na kusema kwamba Zari ni moja ya watu ambao wanatoa msaada mkubwa zaidi kwa kijana wake, lakini pia vile vile ni mwanamke ambaye anajitambua na anajua nini hasa anakifanya. Anatambua Platnumz kwamba ni baba watoto wake, pale ambapo anafanya kazi basi ndipo ambapo kula ya watoto wake inapatikana. Ina maana kwamba kama hatoweza kusapoti harakati za mtu mzima Diamond Platnumz, basi maana yake kula ya watoto wake itakuwa ni hafifu sana. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema Zari ameendelea kuonesha mshikamano na ni jambo ambalo lilikuwa likihitajika kwa muda mrefu zaidi, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifeli kuonesha love kama ya hiyo. Lakini kwa Zari huyu mrembo kutoka huko nchini Uganda, yeye kiupande wake ameendelea kuonesha mshikamano na heshima kubwa kwa Platnumz. Ngoma hiyo inaonekana kwamba itakuja kuwa bonge moja la track. Zari kwa sasa akiwa nchini Afrika ya Kusini, hivi karibuni tuliweza kumuona akiwa hapa hapa nchini Tanzania, na ameweza kudokezea ujio wa ngoma mpya ya Sitaki ambayo Platnumz atakuwa amemshirikisha binti yake Tiffah. Anaweza nikasema kuna baadhi ya ngoma ambazo zimewahi kutoka duniani na ziliweza kutikisa sana, kama ile ya Litro ambayo alifanya Chris Brown pamoja na binti yake. Lakini sasa kwa mara nyingine sasa hapa naweza nikasema Platnumz na yeye anafanya na binti yake Tiffah ambaye alionekana akirekodi ngoma hiyo na baba yake mwenyewe kuthibitisha kwamba ngoma hiyo muda si mrefu itaachiwa. Ina maana kwamba itakuwa ni rekodi ambayo itawekwa kwa mara nyingine, lakini ikiwa inaendelea kuonekana kwamba Tiffah na yeye ana vina vile vile vya kazi ambazo anafanya baba yake, ni jambo ambalo linafurahisha sana na atafata misingi ya baba yake, na hivyo hilo jambo inaonekana kumkosha sana Zari, kwa sababu siku zote kazi ambayo anafanya mzazi wako na ukaona moja kwa moja kwamba inaingiza kipato, basi na wewe mtoto ni vyema hasa ukaifata hivyo hivyo. Mimi kiupande wangu naweza nikasema ujio wa ngoma hizi mbili zinaweza zikaja kutikisa na watu wote wakagundua kwamba Diamond Platnumz si mtu bali ni mtu na nusu, kwa sababu hata huko nchini Nigeria Platnumz wanamuogopa sana. Sasa kama Nigeria wanamuogopa, na tunatambua Nigeria kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi kama akina Davido, akina Wizkid, akina Burna Boy na watu wengi zaidi, lakini kwa upande wa Platnumz wamekuwa wakimpa heshima yake kwa sababu wanakwambia huyu mtu si mtu wa kawaida, an electricity man. Huko ni Nigeria wanasema hivyo. Kwa hivyo Zari ameonyesha mshikamano na namna hiyo, basi moja kwa moja naweza nikasema kula ya watoto wake ndipo ambapo inapatikana, na yeye lazima aoneshe kumsapoti baba watoto wake. Ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia vile vile ni jambo la kustaajabisha kuona wanawake wachache zaidi ambao wanakubali kusimama na waume zao kila wakati, lakini pia vile vile kila katika hali ambayo anakuwa nayo. Sasa leo hii Platnumz ni moja wa wasanii na nguri. Ninaposema nguri nielewe kwamba ni nguri haswa haswa, kwa sababu Platnumz amekuwa akifanya shughuli zake za muziki, lakini pia vile vile amekuwa akipeperusha vyema bendera ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii duniani kote wanamtambua Platnumz kwa sababu amekwisha weza fanya kazi mbalimbali na wasanii kutoka huko nchini Marekani. Kuna watu kama si, lakini pia vile vile ameweza kufanya kazi na Omarion. Kwa hivyo hao ni wasanii wakubwa, lakini pia vile vile saizi inasemekana kwamba anafanya collaboration na Tyga. Mjiulize kwamba nini hasa kitakwenda kutokea kwa huyu msanii wetu ambaye vijana wengi wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia vile vile watu wote walika zote. Platnumz ni kama maji, usipo yanywa basi utayaoga, hivyo huwezi kukwepa kumtumia Mr. Platnumz. Jambo hilo basi Zari ameonyesha ushirikiano mkubwa, lakini pia vile vile Mama Dangote anaamini kabisa kwamba kijana wake anapaswa kufikiria mara mbili jambo la yeye kuweza kuoa, na pale ambapo atafikiria jambo la kuoa, basi moja kwa moja mwanamke ambaye anapaswa kuolewa na Diamond Platnumz ni bibie Zari the Boss Lady, kwa sababu familia yote wanamkubali na kumpa heshima kama mwanamke ambaye anapaswa kuolewa na kijana wao. Kiupande wangu naweza nikasema ni kiu kubwa ya mashabiki kutaka kujua jambo hilo. Nini maoni yako? Unayo nafasi ya kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtoto nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.